Maana tumetumia neno uchumi kiganjani. Lakini mbali ya yote, kabla ya kuzungumza, ningependa nimkaribishe mkurugenzi wa Mandas Store, ana hotuba fupi kwa ajili ya kuwaelezea Watanzania na wale wote ambao wamekuja siku hii ya leo, na baada ya hapo tutampa nafasi Diva the Boss. Yeye tumempa nafasi kwa sababu ndio mwanamke pekee ambaye yupo kwenye tukio hili. Atazungumza machache kwa niaba ya Mandas, lakini pia kukukaribisha wewe kama mgeni rasmi, na tuendelee na mengine. Karibu sana mkurugenzi.
Habari ya asubuhi mabibi na mabwana. Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia rehema kuweza kuamka siku hii ya leo ambayo ni siku muhimu sana ya uzinduzi wa duka letu jipya ambalo linapatikana hapa maeneo ya Banana. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru pia viongozi, mainfluencer na wengine wote ambao wameacha shughuli zenu na kuweza kufika hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikupe historia fupi kidogo ya ofisi yetu. Sisi ni miongoni mwa wanufaika wa sera nzuri za uchumi ambazo zinaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Moja ya mambo ambayo tulianzisha, itakumbukwa kwamba mnamo tarehe 10 mwaka 2023, Mheshimiwa Nape Nnauye alipokuwa Rukwa alizungumzia juu ya umuhimu wa mawasiliano, lakini alienda mbali zaidi, akataka uwepo wa kukopeshwa simu kwa wateja kama mbadala wa wale ambao hawana keshi kuweza kupata device. Sisi kama Mandas Store tulichukua hiyo idea kwa kushirikiana na makampuni mbalimbali ya financing ikiwemo Watu Credit, EasyBuy, Lina Finance. Tukaamua kuanzisha mfumo mmojawapo wa kutoa device na mteja akaweza kulipa kidogo kidogo. So far tulianzisha huduma hiyo ambayo inaendelea kuoperate na ilipokelewa vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Pamoja na yote tumeweza kuwasaidia wananchi zaidi ya 26,000 mpaka sasa hivi. It means na mikopo hai ambayo ina function zaidi ya 26,000. Lakini mbali na hilo tuliendelea kukua kidogo kidogo na kuongeza branches kama ambavyo unaona kwenye hii map yetu hapa tuna branches zaidi ya 14 katika mikoa 10 Tanzania nzima. Hilo lisingeweza kuwezekana sisi peke yetu bila ushirikiano mzuri baina yetu na viongozi wa serikali. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo tumefikia na bado tunaendelea. Lakini mbali na hilo tumeendelea kutoa ajira kwa vijana tofauti tofauti. Utaona mpaka sasa hivi tuna vijana zaidi ya 36 ambao wana function kwenye maduka yetu nchi nzima. Kwa hiyo sitakuwa na mengi sana ya kusema, nisipoteze muda wako. Nitakuomba tu nimkaribishe Boss Diva kutukaribia mgeni rasmi ili azindue jambo hili. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Naitwa Diva the Boss kutoka Wasafi Media, nafanya show inaitwa Mavidavi, show ya mahusiano na interviews, na moja kati ya interview ambayo nilibahatika kufanya nilifanya na meya wa jiji, nakumbuka kipindi hicho ndo naanza Wasafi, na alitupa exclusive interview and it was amazing. Lakini pia mkali wenu ni moja kati ya watu ambao walifika katika show yangu, alizungumza mambo mengi sana ikiwemo kwa nini Dulla Makabila alijua kwa ajili ya mahusiano. Umeona, sio mtu ambaye unatakiwa kumwamini akiwa rafiki yako kwa sababu anatoa sana siri za ndani. Tuko na DOTTO MAGARI, influencer, moja kati ya watu ambao I admire and I adore kwa sababu pia namfollow kupitia social media na nimefurahi sana kumuona. Ni moja kati ya watu ambao wametudhihirishia kwamba elimu sio kitu. Kitu nyota, una nyota Dotto? Mtoto wa mama Kizimkazi. Nimefurahi kufika pia kumuona Anko Zumo, moja kati ya watu ambao pia nimebahatika kufanya naye interview, lakini yupo kwenye tasnia ya uigizaji kwa muda mrefu sana. Mimi na Mandas Store tumeanza kufanya kazi mwaka 2023 kama brand ambassador wake na namtangazia matangazo yake. Yes, na aliponiambia na jambo lake nikamwambia sawa, tutafika kwa ajili ya kusupport kwa sababu sisi wote ni wahangaikaji na watu ambao tunapambana kufika katika Ndoto za maisha yetu. So naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote wa media mliofika, lakini pia watu wote mliofika hapa na kupoteza muda wenu kwa ajili yetu. Hii haitaenda bure kwa sababu tuna vitu vingi vizuri kwa ajili yenu ambavyo Mandazi Store wamewaandalia, na moja kati ya vitu hivyo ni kupata simu kwa njia ya mkopo ambao unalipa taratibu. Duka letu mmeliona na tayari naomba nimkaribishe mheshimiwa ili aweze kukata utepe. Ile sahani iko wapi? Yes, ili tuweze kuingia dukani kwetu.
Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mandazi, lakini mimi nitambua uwepo wa wasanii wetu na watangazaji mbalimbali ambao mpo hapa, dada yangu Diva, mzee mwenzangu, ndugu yangu DOTTO MAGARI,
Wasalamu tumeishika dunia. Mea
na manifesta wote mko hapa kutokana na muda na waandishi wa habari, wananchi wenzangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkurugenzi, kwanza nichukue fursa hii ya kuomba msamaha. Pamoja nilishaombewa msamaha hapa mwanzo, lakini kiungwana nikubali tena na nizungumze swala hilo la kuomba msamaha. Tulikuwa na kiwanda cha Chibuku ambacho kilikuwa chini ya TBL. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka ufanye uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo ikatulazimu mkuu wa mkoa akatukabidhi kiwanda kile sisi kama meya. Kwa hiyo katika makabidhiano ni lazima uwepo pale, na tukio lilikuja la ghafla sana kwa kuchelewa kufika, si kawaida yangu. Lakini vile vile mnisamehe wasanii, najua ratiba zenu ni nyingi sana, mnisamehe sana kwa hilo.
wasanii.
Mungu awabariki sana. Lakini la pili, sisi kama serikali mkurugenzi, nikushukuru sana kwanza kwa uwekezaji mkubwa katika eneo letu hili, jambo la kuigwa sana, kwa sababu umesogeza huduma jirani na jamii. Kama unavyocheki hapo mbele, tuna uwekezaji mkubwa Mheshimiwa Rais ameufanya wa mwendo kasi, na bahati nzuri stendi itakuwa ni hapa jirani. Manake mtu azingiziwa, mtu achanika, mtu wa Gongo la Mboto ambaye anahitaji simu kwenda Kariakoo, manake atashuka hapa. Na tulipokuwa ndani nilikuwa na kuuliza maswali yale, yalikuwa na maana yangu. Maduka mengi ndio yanakwenda kufungua, unaona kabisa simu zinakuwa za bei juu sana. Manake yule mlaji wa chini hawezi kunufaika. Lakini nimeingia ndani hapa nimekuja kukuta simu za kawaida kabisa, kawaida ana uwezo wa kununua au ana uwezo wa kumiliki. Na ndio maana tunamuuliza dadangu Diva, simu yako hii unatumia simu aina gani? Akaniambia macho matatu. Umenunua bei gani? Zaidi ya milioni 3 kipindi kile ambacho hao walichonunua. Lakini hapa ndani kwako nimeona karibuni milioni 1,900,000 kama ni 50,000. Wakati simu hii nilipoenda kufungua maduka Kariakoo Posta ikaja gharama kama milioni 2,500,000. Maana yake ni kwamba duka letu hili simu zake ni za bei nafuu sana. Wananchi sisi tukushukuru sana na tukupongeze sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini vile vile limenifurahisha wasanii wetu kwa kuweza kuacha shughuli zenu na kuja kujumuika naye. Kila mtu Mungu anampa kipaji chake. Bwana mkubwa amepambana, amepatia mtaji huo wa kufungua maduka ya simu. Wananchi wa kawaida wasiyajue, lakini kwa kupitia nyinyi, maana yake wateja wengi watakuja hapa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, hizi ni bei nafuu sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais amefungua nchi ya wenzetu yanafanyika Tanzania. Kwa mfano, ukienda Dubai, China na nchi nyinginezo, mwananchi hatoi pesa keshi kununua simu. Anachokifanya, anaenda na identity card yake, anajulikana kabisa huyu ni raia wetu, anapewa simu na analipa kidogo kidogo hadi deni inaisha. Kwa mfumo huo ndio nyinyi mmekuja nao. Tunawapongezeni sana na tunawashukuru sana. Nitoe wito kwa wananchi wetu, na mimi ni shahidi. Wakati nazindua duka la posta pale, kuna kijana alijiongeza, akanifanya ananijua sana. Kwa hiyo nikamwambia kwa tajiri yule, nikamwambia na huyu mkopeshe. Akamwambia una kitambulisho? Akasema ninacho. Mzee wako moja kwa moja na mimi nikajiongeza simu ya kitochi kama kakaangu DOTTO MAGARI. Mungu amekubadilisha leo unatumia smartphone. Fungua, lipa na ile bei wewe mwenyewe ndio uliyokubali kwa muda miezi 6. Bahati nzuri kijana yule akawa muelewa Na akaanza kulipa, na mimi nikawa sasa nikaona nimsaidie ili jina lisiweze kuchafuka. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi ambao mtahitaji simu kuanzia leo, ataeleza mkurugenzi kitu gani na kitu gani uje nacho, lakini kubwa uweke rehani nyumba yako, wala huji hapa kusema bwana changu cha kuzaliwa, hapana. Hapo unakuja na kitambulisho chako cha taifa, lengo la kujua unatoka wapi. Kwa mkurugenzi, nikushukuru sana na kupongeza sana kwa wema huu uliofanya. Lakini nitoe wito kwa wananchi wote pamoja na mkurugenzi. Juzi tumemsikia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua mikopo ya halmashauri, na bahati sisi hivi tumepata bahati kwetu sisi tumeruhusiwa katika zile halmashauri 10, halmashauri 8 na majiji mawili, sisi tumeruhusiwa huko. Kwenye akaunti yetu ya mkopo tuna takribani bilioni 8 ambayo Mheshimiwa Rais ameitenga kwa ajili ya mikopo isiyokuwa na riba yoyote. Sasa wewe tayari unayo Mandazi Store, maana yake una uwezo wa kuunda kikundi chako kwa mujibu wa vigezo na ukapata fedha ambayo haina riba yoyote. Na bahati nzuri ni kwamba ni sehemu ambayo inafikika, kwa hiyo tuna uwezo kuja hapa na tukakagua tuweze kuitumia. Lakini la mwisho tunakupongeza na tunakushukuru. Katika hotuba hii kakaangu Twalib Mua alieleza hapa, umetoa ajira mpya za vijana takriban 36. Sisi tunakushukuru sana kwa serikali, kama serikali. Maanake kama si wewe vijana hao wangekuwa wanalalamika kuhusu swala la ajira. Kwa hiyo tunakushukuru sana na ni kweli tu kukupa ushirikiano wangu mkubwa sana. Na unaweza ukachukua namba zangu za simu, anything kitakachokuja kukutokezea sisi tutakupa msaada, aidha kwa watumishi wetu wa halmashauri au jambo lolote lile ambalo litakokuja kutokezea. Lakini kuhakikishie tu kwa maelekezo aliyotupa Dr. Samia Suluhu Hassan, tusiwabuguzi wafanyabiashara. Natumaini kabisa utafanya biashara zako kwa uhuru na amani kabisa. Lakini lingine, itumie vizuri fursa ya airport. Wewe umepata bahati, ukienda Dubai, Uchina kuchukua simu au bidhaa mbalimbali, ni duka la kwanza kwa Dar es Salaam litakuwa la bei nafuu. Kwa nini? Hutatumia gharama kubwa ya kutoa mabegi yako pale airport kuyaleta kwenye duka lako la Mandazi Store. Huwezi kutumia gharama kubwa. Tofautisha na mtu ambaye anayetoka airport kashusha mzigo wake anakwenda Kariakoo, maana yake foleni na gharama ya usafiri itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wetu tuzidi kumuunga mkono bwana mkubwa huyu, na kitendo cha kuleta huduma hapa karibu amesogeza huduma kwa raia na akapunguza msongamano wote kwenda kujazana Kariakoo. Baada ya kusema hayo, niseme tumezindua rasmi duka letu hili na niwakaribishe sana wananchi tuje kupata huduma. Na kushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana, na washukuru sana wasanii wote kwa kuweza kumsapoti kijana mwenzetu. Mungu akubariki na amfungulie katika mambo.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.